Kungwi.
Bwana huyu kaniganda wala hanipi pumzi, na mimi ninavyoyapenda ndo nikazidi kukazauzi. Ni maneno ambayo yanapatikana kwenye shairi la Bibi Khadija Omari Kopa. Sawa? Bi Khadija Omari Kopa alikuambia kwamba kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, ukitahamaki chini kachimba mumeo naemie. Unaweza ukajiuliza Kungwi ana kitu gani hasa kwa siku ya leo mpaka akaanza na shairi hili. Lakini nina jambo zuri sana ambalo mimi nimekuandalia wewe kwa siku ya leo. Ukiniazima masikio yako kwa utulivu, unaweza ukajifunza mengi sana kutoka kwangu. Yote kwa yote, hii ni Wasafi TV na kuambia karibu sana popote pale ulipo. Langu jina ni Fatma binti Abdullah, mtoto wa Kizanzibari, sukari ya Kipemba ndo mimi, tuma mwenye utamu wangu. Shukrani za dhati na za kipekee nazipeleka tu Collection Dubai, maeneo ya Kinondoni studio pale. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake, na sio Dar es Salaam tu, mimi nasema dunia nzima, watoto wa mjini wote tunapendezeshwa na Tu Collection Dubai. Unaweza ukatafuta kupitia mitandao ya kijamii na hasa kupitia ukurasa wao wa Instagram. Unaandika pale 2collection_Dubai, unakuwa umewapata moja kwa moja. Nenda ukadamshi shoga yangu we. Mtoto wa kike unaambua mashauzi muhimu kidogo, sio unakurupuka kama uenda kufuatiwa matofali inahusu. Sitaki mie. Nilisema kwamba bwana huyu kaniganda wala hanipi pumzi, na mimi ninavyoyapenda nilizidi kukazauzi. Katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo. Kwa siku ya leo Kungwi inakuweka utangani na kufundia mtama kama ilivyo kawaida yangu, sawa? Lakini nataka nizungumze na kina mama ambao wapo kwenye ndoa kwa siku ya leo. Mahaba, tunatambua kwamba raha ya mahaba ni kupendana. Raha ya mapenzi mpendane, sio mmoja tu ampende mwenziwe pasi na yule mwenziwe kumpenda. Hayo yatakuwa si mahaba. Raha ya mapenzi ni kuridhiana. Penzi la dhati linatoka kwenye uvungu wa moyo. Penzi la dhati halikai kwenye mdomo au kwenye ulimi. Penzi la dhati linakaa kwenye uvungu wa moyo. Je, mapenzi ya dhati tunayo? Ndio swali ambalo unatakiwa kujiuliza popote pale ambapo unanitazama muda huu.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Kuna baadhi ya wanawake wakishaingia kwenye ndoa wao wanakuwa wanajisahau. Na ndio maana kwa siku ya leo nimekuletea zile sababu zinazosababisha wanaume walio wengi kuchepuka katika ndoa zao. Hivi ulishawahi kukaa kitako ukajiuliza ni kwa nini wanaume wengi wa sasa wanachepuka katika ndoa zao? Kuna sababu nyingi sana zinazosababisha. Naomba masikio yako uniazime masikio yako na unisikilize kwa vizuri. Usijitwike dunia ukajitanda ulimwengu, ukayatia sikio hili akatoka hili akaenda na upepo. Nakwambia tafadhali. Kuna mengi sana ambayo yanamsababisha mwanaume kuchepuka ndani ya ndoa. Kwa mfano, naanza kwenye swala zima la usafi. Unaweza ukamkuta mtoto wa kike kabla ya kuolewa ni mzuri sana kwenye swala zima la usafi. Anajipenda, muda wote yuko smart kama ambavyo unaniona mimi. Muda wote anavutia. Mtoto wa kike muda wote ananukia. Lakini mara baada ya kuweza kuingia ndoani anakuwa anajisahau. Anaweza akatoka mwanaume asubuhi anakwenda zake kazini, akamwacha mwanamke huyo ana kijora chake cha rangi ya manjano mama. Hehe. Hatari, alokufa Mungu amrehemu. Mwanaume anarudi kazini bado ndugu yangu una kijora kile kile. Unategemea mwanaume atakupenda? Unategemea mwanaume ataridhika au atavutika na wewe kwa kipi? Kipi ambacho unakifanya cha kumshawishi mwanaume aendelee kukuona mpya kila siku? Mwanamke unafikiri labda umekuwa, yani sijui unapika lami, umekuwa bimajivu wewe, matambara ya deki ya kwako wewe. Mwanamke hupendezi mpaka uende harusini, inahusu. Makungwi na manyakanga tunapokuweka utangani tunakuomba utusikilize kwa makini. Mtoto wa kike ukiamka asubuhi vitambara cheusi fi umekaa kama sanamu la Michelini, manake kitu gani? Mtoto wa kike ukitoka kitandani tu, la kwanza we kukimbilia kwa jirani. Si vibaya kwenda kuwauliza hali, lakini je, unapotoka nyuma mazingira yapo katika hali ya kuridhisha kweli?
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Usafi, ngoja tu nikwambie kwamba ni chachu.
Ya kuweza kuongeza mahaba. Acha nikupe sasa zile dondoo na vinogesho vya mahaba. Sawa, wanawake tunajisahau kwenye swala zima la usafi wa miili yetu. Asubuhi ukiamka umejitia kikanga chako cha kifua, mbio uko barazani, unamwacha mume kalala kitandani amshughulikie nani? Usipokuwa makini na mumeo, ndugu yangu, wapo ambao wako makini na mumeo vile vile. Mwanaume anakwenda kazini, anarudi jioni amechoka, akitegemea kwamba nyumbani nitaweza kupata pumziko ambalo litanifanya niweze kuifurahia ndoa yangu. Mwanaume inamfika kipindi anajuta na hatamani ule muda kurudi nyumbani aweze kurudi nyumbani kutokana tu na yale mazingira yaliyopo nyumbani. Mwanamke hujitambui, mwanamke hujielewi, upo upo tu kama ulikuja duniani kwa bahati mbaya. Inawezekana mwanamke wewe ulipozaliwa hukuadhiniwa, usingefanya haya mnayoyafanya. Mwanaume anatoka kazini amechoka, anategemea furaha kutoka kwako. Akiingia ndani tu anakutana na masufuria kuanzia kwenye mlango mpaka sebuleni, unamkomoa nani? Inawezekana akatoka na marafiki zake, twendeni mkamwangalie shemeji yenu, tupitieni nyumbani kidogo kupumzika. Mashemeji wakatilia mkazo, twendeni tukamsalimie shemeji yetu. Wanakuja na kuta nguo za mtoto zimeanzia chini ya mlango wa kizingiti mpaka zimefika jikoni. Maana yake nini? Mtoto wa kike ikiwekwa shughuli mtaa wa saba, uko tayari ukakodi ama ukanunue nguo ya 300,000, lakini mumeo anatoka asubuhi nguo kama zimetafunwa na punda. Hujali pasi, hujali udi, mwanamke wewe si wa perfume, mwanamke wewe si wa Hollywood. Kitu gani hasa ambacho kinakutia kiburi ukajisahau? Kesho na kesho kutwa mumeo wamemchukua wajanja wa mjini, unalia na nani? Mwanamke unakosa lugha tamu kwa mumeo. Hii nayo pia ni sababu ambayo inawasababisha wanaume walio wengi kuweza kuchepuka katika kani. Mumeo ametoka zake kazi, anakuja mkeo, hello darling, kashaingia. Unaweza kukuta wanawake wengine wanakaa barazani, mumeo anakuja, shida zangu hizo zinakuja. Kati ya koko wewe na yeye nani shida? Shida ni wewe aliyokutoa kwenu akakuweka ndani, anakuhudumia kila aina ya huduma, wewe ndio shida. Umeshindaje kazini? Umekutana na mengi sana, kipi ambacho kimekukwaza? Karibu mkeo, nipo mimi, ni ua lako, mimi ni pambo lako ndani ya ndoa. Mahaba ni kama hayo, na hivyo ndivyo ambavyo zinalelewa ndoa.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Kina dada zangu, mama zangu, tuwapende waume zetu. Wanapokuja unaacha simu, unaanza kupika, unampakulia, unamwekea maji ya kuoga, lakini sio mume kaja tu we unaacha tena kumpokea, unaendelea na simu. Simu kuchati, leo sijui huyu nani katupia hivi, huyu sijui nani katupia hivi. Sio vizuri kina dada. Mimi namuhusia kwanza dada wa kazi sio wazuri. Kwanza kazi zote inabidi ufanye mwenyewe mwanamke, ukilegea tu mfanyakazi kamchukua mwanamume. Kwa hiyo mimi nachoomba nyinyi mnaotegemea wafanyakazi, mwache wafanyakazi wakae peke yake huko, na mwenyewe kazi zote ufanye mwenyewe. Kitanda utandike mwenyewe, nguo za mumeo ufue mwenyewe. Jamani, ndoa tamu. Kesho tena huyo dada wa kazi kamchukua mume wako, utamlaumu nani? Utamjilaumu wewe mwenyewe, utamlaumu mfanyakazi? Mwache ajichukulie, kwa sababu yeye nguo anafua yeye, kitanda anatandika yeye, kuna nini tena? Mapishi anapika yeye. Jamani, tuzinduke.
Kitu ambacho kinasababisha kwanza ni mazoea. Unajua kuna watu wengi mkishaishi kwa muda mrefu, ile hali ya mazoea unakuja kama hivyo unamzoea mwenzako. Kwa hiyo unaona kama vile vitu vingine, yani kama vile mnachukulia kama ni simple way. Kwa hiyo vitu vingi unamwachia mdada ambaye kuhusu kufua, kufanya usafi hata chumbani kwako unamwachia mdada anafanya hivyo. Kwa hiyo kitu kama hicho ndio kinasababisha pia ndoa nyingi zinakuwa zinavunjika au ndoa nyingi zinakuwa zinakosa amani kwa sababu ni hivyo. Kama ni mama wa nyumbani ambaye hupo tu, ni rahisi wewe kupanga ratiba zako, labda kumhudumia mtoto labda na mume. Unajua kuna watu wengine wakishazaa wanakuwa wanasahau, wanakuwa wanabase sana mtoto, wanasahau majukumu yake kwa mume. Kwa hiyo kama mtu ambaye yupo tu nyumbani, unaweza kupangilia unamsaidiaje mtoto wako na unamhudumiaje mume wako. Na wale ambao wamebahatika labda wanafanya kazi wanajishughulisha, pia ni unapanga tu ratiba yako. Kwamba unajua sasa hivi nikisharudi nyumbani, yani kuna vitu vingine vidogo tu unaweza kuvifanya mume wako akajisikia vizuri, kama labda kusafisha room. Unaweza mkatoka asubuhi wote, mmeenda labda yeye ameenda kwenye mahangaiko na wewe upo kwenye mahangaiko. Ukirudi unaweza kufanya usafi mwenyewe, sio lazima umwachie dada.
Inatakiwa mumeo mwendo. Hichi kachai mpe maji ya kuoga, Muulize mume wangu leo unataka nini? Lakini vijana mke kiamka kurupu ipo nje. Kigodoro kimepita tena kuenda kwenye kigodoro babu we inahusu.
Ndoa bwana sio ya mchezo. Mtu huko nyumbani umeolewa, lakini unajisahau majukumu yako. Kila kitu unamwachia usigeli, usigeli afue, afagie, atandike. Yaani wewe kukicha kwenye simu, kukicha wewe kwenye shughuli. Kila siku wewe mama shughuli, shughuli kuanzia Jumamosi mpaka Jumatatu wewe uko kwenye shughuli tu. Mwanamume umjali, mwanamume hali chakula chako, mwanamume hajui mapenzi yako ndani ya nyumba. Jamani, ndoa msizifanye hivi. Mwanamume bwana anatakiwa alelewe. Mwanamume sio unamuacha, unamwachia usigeli, hatimaye usigeli atatandika kitanda, atamaliza na mambo yote.
Na kwenye ndoa ukitia mazoea, ndugu yangu nikwambie, unaiharibu ndoa yako. Maana unakuta mtu yupo nje saa 1 usiku anakanga yake ya kifua, bwana anarudi anaingia ndani wala hana shughuli naye. Hata kumpokea hampokei, bwana ataingia ndani, atajitengea maji ya kuoga, atarudi, atakaa na kula chakula. Ukimwambia vipi? Mbona mumeo karudi huendi kushughulika naye? Ah, tushazoeana sie. Mwanamke ubunifu katika ndoa, usisahau ndoa, ubunifu unaanzia kwenye mapenzi, kwenye usafi na kwenye mapishi. Ukiviweka hivyo vitu vitatu kichwani mwako, basi ndoa mjini haikushindi. Na mwanamume hawezi kukuacha abadan. Lakini wewe kila kitu umeweka mazoea. Tena kuna wale wengine sasa waliozidi hasa waliokuwa na mahouse girl wale ndo Yaani sipati picha. Kila kitu Asma kamwandalie baba maji. Sijui akikaa Asma kamwekee chakula. Sasa Asma atafanya kila kitu, mwisho wa siku anakuja kufanya kila kitu cha mumeo. Maana mwingine unakuta yeye kakaa na mumewe kanyosha miguu, alafu Asma ndo anaambiwa mkate kucha mumewe. Wewe unafanya kazi gani? Tena umekaa miguu imenyoshwa kwenye paja lako, alafu Asma huko ndo ana kile cha kukatia, cutting anamkata mumeo kucha. Unajua kwenye kukata kucha kuna mambo mengi. Kuna ashki zinapatikana. Nakwambia hivi, huyo mumeo kama anakuja kunipata mtu kama mimi, utajuta.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Wanawake kwa nini tunajisahau? Nikija kwenye swala zima la chakula sasa. Warure. Opo, mwanamke kupika hujui. Uko tayari saa 24 mwanamke wewe ushinde kwenye mitandao ya kijamii kuangalia msanii fulani kafanya kitu gani, leo kimejiri kitu gani. Mwanamke wewe jiko hulitaki. Mwanaume yuko tayari umlishe makavya kavya. Kwa nini? Wallahi akija kwangu ninavyompikia matashtiti nakwambia wakwako simtaki, akinitaka simwachi. Abafenge inabaki kuwa hiyo. Nikikizungumzia kitanda tu peke yake, hujui mpachori una maana gani kwenye kitanda, hujui asumini inafanya kazi gani, hujui vilua vikuba vyote tunavijua watoto wa mwambao, na tunatakiwa kuvitengeneza kwa waume zetu. Wametugharamikia bwana, walikuja wakalipinda goti, akapewa mkono, akakabidhiwa, akakuoa kwa mahari. Kwa nini tunajisahau? Tunakitumia kitanda kama uwanja kuweza kutatulia shida zetu. Kwa nini? Kitanda ni sehemu ya mahaba. Kitanda ni sehemu ya kuweza kuliwazana. Mwanaume anataka kuweka ubavu wake alale, kachoka mchana kutwa. Shida zote za mchana kutwa unazileta hapo. Watoto wanadaiwa kodi, mama, baba amekuja anaumwa, kijijini nimepigwa simu, kuna tatizo gani? Jirani yangu leo asubuhi si tumegombana, mjumbe leo kaja kuchukua hela za taka. Kitu gani? Mbona unayafanya unaturufu ada? Mpe raha mwenzako, ni wakati wake. Usiku si wakati wa kuweza kupanga kwenye maisha kwenye kitanda. Kitanda kina siri kubwa sana, mnaweza mkajenga na unaweza ukaibomoa ndoa yako shogangu, kama ulikuwa hujui. Na usitegemee kwamba kuzaa na mwanaume ndio umemaliza kila kitu. Nakwambia zaa hapa peleka kule, zaa jaza kama timu ya mpira, lakini mwanaume ana nafasi yake katika ndoa yako. Mwanaume ana thamani yake katika maisha yako. Kuna wakati wa watoto, kuna wakati wa kuweza kumpetipeti bwana. Tenga muda. Baadhi yetu wanawake tunajisahau mara baada ya kuweza kupata watoto wachanga. Unaona kwamba mimi mahaba yote nakamilisha kwa mtoto wangu, unamsahau baba. Tusione wajinga wale ndugu zetu Wahindi wanavyocheza cheza wakafukuzana, tukaona kwamba labda 50 rasi 50 majinuni, umeme mdogo kichwani. Hapana, wana maana yao. Unajua kuna mapenzi, kuna na romantic. Sawa? Mapenzi kila mtu anayajua, hata mbuzi na paka wanayajua. Lakini ninachozungumzia mimi hapa ni ile romantic. Mwanaume amekuja, umempokea, umembusu kidogo, umemweka kwenye kochi aidha kwenye kitanda, unamvua soksi za miguu na viatu kidogo, unamfuta angalau jasho, unamwambia mume wangu pole na kazi, najua umechoka. Ndo mahaba. Mume wangu utakunywa juisi kwanza, utakoga ama utakula chakula kwanza. Lakini mwanaume anarudi nyumbani umejivunga vunga, Utamaniki mazingira machafu, atakuwa na hamu na wewe. Ndani unatakiwa uvae nguo laini ya kuweza kumshawishi mumeo. Karudi katamani, mnamsha popo, kuna tatizo. Warure, habari ndo hiyo. Mimi naitwa Fatma Binti Abdullah, ndimu mkata shombo tuma mwenye utamu wangu. Asante kwa nami tu Collection Dubai, maeneo ya Kinondoni ndo ambao amenifanya mimi ni damshi.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Tumewasha.